Mimi kwa jina naitwa Milka Owile, kitaaluma ni mwalimu. Kupitia HAIPPA, kwa namna ambavyo tumejifunza, tunajua kwamba watu wenye ulemavu kwa asilimia kubwa ni watu ambao tuko katika maisha ambao ni duni. Wengi wetu hatuna shughuli maalum za kufanya, kwa maana ya kwamba hata uchumi tulionao ni uchumi ambao mara nyingi tunaweza kusema ni uchumi tegemezi. Kwa hiyo sasa kupitia HAIPPA sisi watu wenye ulemavu tutatoka kutoka mabarabarani, maana wengi wetu pia tuko mabarabarani kama ombaomba. Sasa kupitia HAIPPA tunaamini kwamba tutatoka barabarani na kwa maana kwamba tutatoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Tutaboresha uchumi wetu kupitia masoko ya HAIPPA, kupitia vile shughuli mbalimbali za kijasiriamali ambazo tulikuwa tukizifanya ili kuweza kutuinua kiuchumi. Na si hivyo tu, kitu kingine ambacho tumekipata kwamba tutakuwa wawekezaji pia katika uwekezaji kwa ajili ya miradi mikubwa inayofanyika katika nchi yetu ya Tanzania, na pia tutaweza kununua na hisa. Kwa hiyo mimi naona kwamba kwa kiwango kikubwa HAIPPA imekuwa kama mkombozi ambao ametutoa katika hali iliyokuwa duni na kutupeleka katika hali ambayo itakuwa ni bora zaidi kimaisha na hasa kiuchumi.